Kutoka Tanzania, this is your best podcast.
Bongo Podcast. Okay guys, you're welcome again kwenye Bongo Podcast. I think upo poa, uko fresh kabisa. Mimi naitwa Zaddy, nipo na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa DonSompo.
Doni ni aje?
E bana, fresh, inakuaje?
Safi, uko poa?
Niko poa, how was your weekend?
Bana, weekend yangu ilikuwa vizuri, ilikuwa vizuri sana maana sikutoka, nilikuwa tu magetoni nasikiza music.
Yeah.
Bahati nzuri nilibahatika kusikia ngoma ya Agosti 13 ya Fid Q. Ni ngoma bana ilinikumbusha moment fulani kipindi cha nyuma, wasanii walikuwa wanatoa albums, walikuwa watoi single moja moja kama kipindi hiki cha sasa hivi.
Of course.
Na ilinikumbusha pia wasanii walikuwa wanatoa albums kipindi hicho, msanii kama Afande Sele alitoa albamu yake ya Mkuki Moyoni. Pia Lady Jaydee alitoa albamu yake ya Binti Machozi
Lakini pia kulikuwa kuna album moja inaitwa Machozi Jasho na Damu kutoka kwa Professor J, nayo aliachia kwa kipindi hicho cha Back in the Time. Enzi hizo albums zilikuwa on fire, tofauti na sasa hivi ambapo kidogo zilikuwa zimepoa hapa katikati na sasa hivi zinarudi. Tunaona kuna albums mpya ambazo zimeingia kwenye market kama vile A Boy from Tandale kutoka kwa, lakini pia kuna Money Mondays kutoka kwa, kuna Milima ya Uluguru,
kwa Diamond Platnumz, kwa Vanessa Mdee V Money, kutoka kwa Stamina Shorwebwenzi.
kuna Kitaolojia
Hii teknolojia bana kutoka kwa Fid Q. By the way, ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu, mwaka jana ilifanikiwa kuidrop sokoni.
Yeah, of course. Lakini pia kuna album nyingine inaitwa The Love Album.
The Love Album kutoka kwa Jux, Juma Jux.
Lakini pia kuna album inaitwa Yule Boy.
Yule Boy, Country Boy, Country Wizzy, Gaddafi one more time.
Kuna album inaitwa The African Princess.
The African Princess, hii ni album ya Nandy.
Kuna album inaitwa Days Before Christmas.
Hii ni ya Salmin Swags from OMG.
Kuna album inaitwa Kisimani.
Kisimani bana, huyu ni wakazi Swag Bovu.
Kuna album inaitwa Sam Magoli.
Sam Magoli kutoka kwa Nikki Mbishi, Baba Malcolm.
Lakini pia kuna watu ambao wameahidi kutoa albums, na moja ya album ambazo zinasubiriwa sana kwa hamu ni album ya Harmonize ambayo anadai kwamba itakuwa inaitwa Afro East.
Nilisikia kwenye interview moja anasema kwa nini ameita Afro East, yani kwamba amemix ladha toka East na West Africa. Kwa hiyo tutarajie kwenye hiyo album ya Harmonize ya Afro West wasanii kama kina Faz Bad Guy tuwakuta mle ndani, wakina Scales tuwakuta mle ndani.
Yeah. Yeah, kwa hiyo wote watakuwepo. Lakini pia kuna mtu anaitwa Romy Jons, juzi kati amefanya ile listening part ya album ambayo inakuja inafahamika kwa jina la Changes.
Yeah. Na Changes alifanyia pale Samaki Samaki Mlimani City.
Oh yeah, lakini kuna faida pia ya wasanii kufanya hizi album.
Sure Don, unajua bana, unapokuwa msanii ukitoa album inakuingizia kipato kikubwa.
Of course.
Kwa mfano ukiangalia kwa nchi za nje, msanii anapotoa album huwa inaonyesha kabisa kwamba huyu msanii ameingiza kiasi hichi hapa cha mauzo ya album yake.
Cha fedha. Of course.
Lakini kwa Bongo inakuwa ni ngumu, hawaoneshi, yani hamna takwimu ambazo zinaonyesha kwamba msanii ameingiza kiasi hiki kutokana na album yake.
Of course. Lakini pia msanii akitoa album ni kwamba inampa heshima msanii. Msanii anapata heshima ya kutambulika kama msanii ambaye amekamilika, ni full package.
Yeah.
Sababu msanii akitoa album tunaweza tukajua kwamba huyu msanii konki, kwa sababu kama madudu yote aliyoweka kwenye album mle ndani ni mazito, yani ngoma zote ukisikiliza unakuta feeling zote zile zile.
Ni heavy.
Kwa hiyo kupitia album tunaweza tukajua kwamba yeah, respect ile ya msanii kama mtu ambaye amekamilika, full package inaonekana pale.
Vile vile kwa msanii kuwa na album ni alama ambayo inamtambulisha msanii. Kwa mfano leo hii ukizungumzia Agosti 13 ama Machozi Jasho na Damu, unaposema tu Machozi Jasho na Damu, unajua sasa unamgusia Professor J,
Yeah, sio mtu mwingine, unajua kabisa kwamba this is Professor J. Lakini pia kuna faida nyingine ni kwamba msanii akitoa album inakuwa ni moja ya njia ya kuunganisha nyimbo zake zote ambazo anazo.
nyimbo zake.
Ndio maana kuna baadhi ya wasanii ambao karibia kila nyimbo ambayo anaitoa either tutakuja kuisikia kwenye album au inakuja ikiwa kwenye album. Hiyo ni njia tu kwamba aunganishe package nzima ili watu waweze kutambua.
Yeah, sure.
Unajua inawezekana kuna msanii fulani ambaye unamkubali alafu umesikiza baadhi ya nyimbo zake, na kuna nyimbo ambazo zingine hujawahi kuzisikia. Ukisikiza kwenye album yake utaweza kuzijua hizo nyimbo kutokana na ule muunganiko wa zile ngoma ambazo amezitoa huyo msanii. Lakini pia album inaweza ikampa msanii thamani. Tunaona kwamba huyu msanii ni mtu ambaye amefanya kitu fulani ambacho ni cha msingi katika industry ya muziki. Lakini pia kuna issue ya mauzo ya albums kwa hapa Tanzania.
Ya, kwa hapa kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa hapa Tanzania imekuwa ni ngumu, yani hakuna takwimu za moja kwa moja kuonyesha kwamba msanii ameingiza kiasi hiki cha fedha kutokana na album yake.
Ukiangalia mtu kama Diamond Platnumz ametoa album ya A Boy from Tandale, lakini mpaka leo hakuna takwimu ambazo zimeonyesha kwamba ameingiza kiasi fulani cha fedha kutokana na album yake.
Cha fedha.
Au album kama ya Nandy, The African Princess, mpaka leo hii hatujui ameingiza kiasi gani kutokana na hiyo album yake.
Yeah. Na hiyo albamu yake. Lakini ninavyoona kwamba wasanii inatakiwa ifikie wakati waanze kudisplay faida za album zao, ili hata wasanii wengine ambao hawajatoa album waweze kujua kwamba album zina faida, kuliko msanii anakuwa anaogopa kutoa album. Unajua kuna wasanii ambao wamekuja kipindi ambacho hakuna albums, kwa hiyo wamezoea tu singles, hajui kama nikitoa album nitapata faida au nitaingia hasara.
Yeah, kipindi cha katikati.
Kwa hiyo wakizungumzia faida ambao wameipata kwenye hizo albums, hiyo itasaidia. Kwa mfano Navy Kenzo, albamu yao ya Above in a Minute, ya baada ya wiki moja tangu walipoirelease ile album, walizungumzia kwamba wameingiza kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 100 tangu walipoachia hiyo album.
Above the mid, yeah.
Mimi nadhani walivyozungumza hivyo iliwa inspire tu wengine kuachia albums kwa kujua kwamba kuna faida.
Kuachia album ya. Tukiachana upande wa mauzo, pia kuna kitu kinaitwa kujipanga kwenye kuachia hiyo album yako kama msanii. Huwezi ukakurupuka kwamba saizi natoa album, yeye natoa album. No, kuna strategies za kufuata. Kuna kitu kama covers.
Yeah. Of course.
Lazima uandae covers. Bahati nzuri siku hizi bwana Doni, kuna professional photographers
Photographers, yani every camera ambayo ipo available kwenye market kutokana na teknolojia inakuwa ina quality kubwa. Ukiachana na hizi kamera ambazo zipo chini, kuanzia Mark 2 kwenda mbele, kamera zote zina quality. Kwa hiyo photographers wengi wamekuwa professional, wanajifunza, ni rahisi kujifunza. Ukiingia hata Instagram unakutana na photographers wakali. Kwa hiyo kunakuwa hakuna sababu ya msanii kuweka cover ambayo ni trash kwenye album yake. Cover yake inatakiwa iwe na quality, kwa sababu wapo photographers ambao wapo full package kufanya hiyo kazi.
Mfano mzuri kwenye hii album ya Diamond Platnumz ya A Boy from Tandale.
A Boy from Tandale.
Previous kipindi anasema kwamba ataachia album, alitoa na cover ambayo ilikuwa inaonyesha ni picha yeye akiwa mdogo.
Yeah.
Inasemekana ile picha alikuwa amekaa yeye na Romy Jons, lakini Romy Jons alimcrop akabaki Diamond Platnumz yeye mwenyewe. Lakini baada ya muda imefika saa muda kuachia album, ile cover ilichange ikaonyesha yupo Diamond mwenyewe ameshakuwa mkubwa sasa.
Badala ya ile picha ya utotoni
Baada ya picha ya utotoni wakamuuliza kwa nini kipindi unasema utaachia album kulikuwa kuna cover hii, na kwa nini unaachia album sasa hivi tunaona cover nyingine? Akasema kwamba hii album inaenda worldwide. Kwa hiyo kama inaenda worldwide, kuweka picha yangu nikiwa mdogo mtu hawezi akamjua huyu ni nani, lakini kwa sasa hivi nimetoa hii, nipo mimi mwenyewe nishakuwa msanii mkubwa, ni rahisi hata hiyo album kujulikana.
kujulikana kwamba hii ni album ya Diamond Platnumz
So hapo unaona kwamba kabisa huyu mtu amefikiria, ameingia photoshoot, amegharamia, amepiga picha ambayo ina quality ya kumtambulisha yeye kama msanii anataka kutoa nini album
ambayo ina quality. Kwa hiyo hapo tunagundua kabisa kwamba Diamond Platnumz huenda sababu sio kwamba tu kutokutambulika kwa kuweka ile picha yake ya utotoni. Kuna sababu nyingine kwamba the quality ya picha ambayo anaiweka kwenye cover yake.
kwenye cover ya album yao.
Kwa hiyo ilimbidi abadilishe cover apate picha ambayo ina ubora zaidi tofauti na ile picha ambayo alikuwa anataka kuiweka mwanzoni.
Pia tukiachana na covers, kuna swala la promotion and distribution.
Distribution, yani kupromote, kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, ambapo hapo sasa tunaona kuna njia ambazo ni za kidijitali, digital platforms kama vile Spotify, kuna iTunes, kuna Tidal.
Kuna iTunes, kuna Tidal, kuna Audiomack, kuna Boomplay,
Hapa Bongo tunaona kuna hizi platform ambazo ziko East Africa, kuna Mdundo, kuna Mkito.
kuna Mkito.
Kwa hiyo sasa hivi kuna njia nyingi sana ambazo zipo kwa ajili ya kudistribute hizo kazi. Kwa hiyo msanii anapokuwa anaandaa albamu yake, ni vyema akafikiria kwamba hii kazi nitaifikisha kwenye market kupitia njia gani. Lazima afikirie hivyo kwamba itawafikiaje watu. Unajua kuna kitu kimoja, msanii unaweza ukaandaa album kwa shilingi milioni 100, alafu promotion yake eti ukafanya kwa milioni 5, hata watu watakushangaa.
Yeah, sure. Huo ni uongo mkubwa sana.
Umeingia umetumia pesa nyingi sana kuandaa album, lakini kuifikisha kwa mlaji eti unaifikisha kwa shilingi milioni 5, hiyo itakuwa hai make sense kabisa.
Alafu unategemea ikupe faida.
Huenda ikupe faida, haiwezekani. Kwa hiyo budget ya promotion pia iwe angalau 40% ya capital ambayo umeitumia kuandaa ile album. Kwa mfano kama ni milioni 100, angalau ukitumia milioni 40 kwenye kupromote hiyo album, tunasema hii ina make sense. Kwa hiyo kwenye issue ya promotion hapo, msanii anatakiwa afikirie kabla hajaachia hiyo album yake. Lakini pia kuna njia zingine za kudistribute kazi za msanii. Sasa hivi kuna njia nyingi sana, a lot of ways.
Yeah, sure.
Kwa mfano sasa hivi msanii anaweza akatumia sponsored ads kwenye Facebook, kwenye Instagram, anaweza akapromote kazi yake, ile album yake, linki zinaonekana YouTube na wapi.
Kazi yake ikaenda.
Kwa hiyo rahisi sana kuwafikia walaji wa ile album. Kuna issue pia ya magazeti, radio, television. Unaweza ukabrand kabisa matangazo. Kwa mfano kwenye radio unatengeneza tangazo kabisa, unalipeleka kama bidhaa nyingine ambavyo inapelekwa kwamba this is my album, watu waione ile album ifike mbali. Sio unatumia tu njia kadhaa. Hicho ni kitu muhimu sana kwa Anapokuwa anataka kuandaa album.
Okay, hiyo ilikuwa ni general discussion about album, au sio bana?
Yeah.
Apart from this kudiscuss hapa kuhusiana na hiyo album, pia tumetembelea mtaani kama tulivyokuahidi kwenye introduction ya podcast. Tulikuahidi kwamba tutakuwa tunakuja mtaani kwako wewe msikilizaji.
Yeah, washikaji wa mtaani wanavujika na wao.
Na hawa hapa ndio waliobahatika kutoa comment zao kuhusiana na swala la msanii kutoa album. Tuwasikilize.
Ya, kwa majina naitwa Joseph Ephraim, majina ya kazi ni Majay. Bana, mimi naona hakuna umuhimu wowote msanii kutoa albamu kwa sababu tasnia yetu ya Bongo haijapiga hatua, kwa maana ya kwamba albamu bado zinaonekana kama sio output za wasanii. Sisi tunapendelea zaidi kumuona msanii kwenye stage, ndo tutaingia tutalipa Bongo, tumuone labda kwenye TV. Kwa hiyo unakuta msanii hadi anatoa albamu, sisi kuipokea inakuwa ni ngumu sana. Nafikiri wangefanya mambo mengine, single, EPs zingewasaidia sana.
Okay, kwa majina naitwa Simon Msusa, natokea Msewe hapo mitaa ya Ubungo. Kwa maoni yangu moja kwa moja ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana msanii kuwa na album. Cha kwanza kama msanii akiwa na album, kwanza inamjengea heshima, umeona? Kwamba anaonekana uzito wake kama msanii, uwezo wake kama msanii tunautambua sisi mashabiki zake. Lakini swala la pili ni kwamba sisi tunapata kumtambua msanii kindani zaidi, kwamba uwezo wake tunatambua na uwezo gani. Kwa mfano, msanii akitoa nyimbo moja au nyimbo mbili, hawezi kumpima kwamba huyu msanii ana uwezo kiasi gani, umeona? Kwa hiyo ni msanii tu kawaida kama wasanii wengine tu. Lakini swala lingine ni kwamba msanii kama msanii mwenyewe anaweza akapata kipato kikubwa, kwa sababu akiuza nyimbo moja moja ni tofauti na albamu za nyimbo 8, umeona? Kama watu wenyewe wanapenda vile kusikiza nyimbo nyingi za msanii kuliko kusikiza nyimbo moja moja, kwa sababu zile nyimbo nyingi mwenyewe atakuwa na uwezo choice ya kuangalia nyimbo gani nzuri anaipenda. Kwa hiyo sasa ile mtu kupata kusikiza nyimbo nyingi za msanii wake anayempenda itamsaidia vile vile apate kumfuatilia zaidi msanii wake. Kwa msanii kwanza atajiongezea mashabiki mbali na kuongeza kipato.
Kwa majina naitwa Beautiful Mangamizi Style, natokea University of Dar es Salaam. Okay, mi naona kwa msanii kuuza nyimbo kwa album hailipi na haina umuhimu. Labda hiyo system iongezee vitu vitu hivi kidogo, sheria nini itakuwa inafaa kwa Bongo, ila kwa saizi Bongo kuuza nyimbo kwa album hailipi. Nilikuwa na shauri msanii awe anauza nyimbo moja moja.
Mi kwa majina yangu ninaitwa Enoch Daniel kutoka Sinza. Msanii kuwa na album ni jambo zuri sana kwa sababu kwanza msanii ni rahisi kuona maendeleo yake katika tasnia ya sanaa. Kwa hiyo msanii anaweza akalinganisha baadhi ya kazi zake katika album moja na album nyingine, au ndani ya album moja akagundua kwamba ni wapi ambapo ameweza kufanya kazi nzuri zaidi na ipi ambayo haikukaa katika viwango vya juu.
Hao ndio waliobahatika kutoa maoni yao kuhusiana na swala zima la msanii kutoa album. Ulikuwa na mimi naitwa Zaddy, the microphone man Jamel. Nilikuwa na mwenzangu.
Yeah, mimi naitwa DonSompo, unanipata kwenye Instagram @donsompo, lakini pia unaweza ukanipata kwenye Facebook @donsompo na Twitter @donsompo_.
Pia akaunti yetu ya Bongo Podcast unaweza kuipata kupitia Instagram, naandika tu Bongo Podcast, unaweza ukatufollow pale.
Hiyo Bongo Podcast ni BONGOPODCAST.
Pia mimi kama Zaddy unaweza ukanipata Instagram kwa jina la @shillinde_. Mimi huwa sina noma, hata ukiniDM unaweza tukachat nini kule tukabadilishana mawazo.
Especially kwa watoto wakali au vipi? Goodbye, tukutane next week kwenye episode nyingine, na asanteni watu wote ambao mmesikiliza episode iliyopita. Tumepata love kubwa sana, japo ilikuwa ni introduction. Tunathamini sana watu ambao wamesikiliza ile introduction yetu.
Pia wamecomment wengine.
Wapo ambao wamecomment, kwa mfano Worldwide Podcast, na kuna mtu anaitwa Majay OJ, shukran sana OJ Visuals, tunashukuru kwa comment yako big bro.
Yeah. OJ Visual, yeah.
Lakini pia shukrani nyingi ziende kwa washikaji ambao walitoa comment zao kitaani ambao tumetoka kuwasikiliza hivi karibuni.
We love you.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Tukutane next week kwenye Bongo Podcast, itakuwa ni episode number 2.
Number 2, yeah, we out, man.
Yeah, bye bye man. Kutoka Tanzania, this is your best podcast.
Bongo Podcast.